Wawekezaji mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wamelalamikia kulemazwa kwa juhudi za kuwekeza mjini humo kutokana na tatizo la ukiritimba kutoka kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa katika suala la utoaji leseni na hatimiliki za ardhi. Suala hilo wamelitaja kuwa mojawapo ya mambo yanayolemaza na kuwachosha wengi wanaohitaji kupata hatimiliki za ardhi na leseni, kwani kasi ya uwekezaji inadororesha maendeleo ya uchumi. Aidha, kukosekana kwa hati miliki pia kumeibua wanyakuzi wa ardhi ambao wametumia fursa hiyo kuwahangaisha wakazi na wawekezaji watarajiwa, ikizingatiwa kwamba wakazi wa Malindi wanategemea wawekezaji ili kufungua nafasi nyingi za ajira. Wakizungumza katika miji ya Kilifi na Malindi, baadhi ya wawekezaji waliipongeza serikali ya kaunti ya Kilifi kwa mipango yake ya kupanua kusawazisha tatizo hilo, wakisema kuwa itapunguza upotevu kwa muda na kuharakisha maendeleo.
Yeah, and treasury. Because all
Yes, there's a portal. You just like it or not, people.
Land has been an issue here because you have investors who want to put the investments in Malindi, but they don't. The land does not have title. So you cannot put an investment of millions on a land that has no title, isn't it?
A large number of the landowners are failing to remit land rates to the county government of Kilifi, defrauding the devolved government billions of shillings. These areas have accumulated over years, attracting the huge interest rates, but with the owners still not yielding to the call to clear their debts, citing harsh economic times. The county government of Kilifi will prosecute or repossess the said parcels of land for disposal.